Bwana, Yanga wanashinda mechi zao sasa hivi, wako mbele, wamewacha alama nyingi. Mnaona mnaweza kuwakuta kweli? Wazee ubaya ubwela.
Ni kweli. Kwanza wazee wa ubaya ubwela katika kipindi hichi tunaamini kabisa kwamba namna jinsi ambavyo Yanga anacheza na tunaona mechi zake jinsi anavyokuwa anacheza, tunaamini kabisa sisi kikombe hivi sasa lazima tukichukua cha NBC hata CRDB. Tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Watashinda kwa sababu bado Simba haijacheza. Watazungumza kwa sababu Simba bado hajaingia kwenye kutafuta sasa mbio za ubingwa, lakini sisi tunaamini kabisa tunafanya vizuri na tutafanya vizuri, na kila kitu ambacho tumekusudia katika kipindi hiki hatuwezi kukiacha. Hiyo lazima wakae wakijua. Lakini tumeshuhudia mambo mengi kwenye ambayo yanaendelea ndani ya hii jamaa, sisi tunapenda kuwaita nyuma mwiko. Tunashuhudia uhuni na baadhi ya mambo ambayo sio ya kimpira kabisa yanaendelea, na hii inaleta taswira kwamba watakuwa wanaferi sana kwenye mechi za kimataifa na mechi ambazo hazitohitaji moja kwa moja kwamba yani mechi ambazo za nje watashindwa sana, watashindwa kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo hata kuna kocha mmoja aliwahi kuzungumza kwamba hawa kwa namna jinsi ambavyo wana silabasi yao katika kupata matokeo watakuwa wanaendelea kuferi kwa sababu mpira hauhitaji siasa, mpira unahitaji vitu vya real. Tumeshuhudia Simba inasajili ndugu zetu wakabaki vile vile, lakini wanachokifanya mpaka hivi sasa hata makundi wameshindwa kuvuka. Ni siasa wanaletewa na hata viongozi wao wamekubali kuwatengeneza mashabiki wao katika siasa, na wao wanaingia badala ya kukumbuka kwamba walikuwa wanahitajika kusajili, waongeze kikosi kiwe vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Sasa ni vitu ambavyo tunaona kabisa wamekwisha potea ndugu zetu, na sisi tunaenda kupata matokeo mazuri katika michezo ijayo.
Sasa bwana, ndugu zenu wamegomea mechi ya dabi. Nilikuwa naona jana hata rais wao anasema amebakisha michezo mitatu. Maanake mchezo wa nne hawautambui kwa sababu ndio mchezo wa dabi wenyewe. Wewe una nini cha kuwaambia?
Mimi nawaambia tu kwamba kwanza watacheza. Hiyo sisi kama mashabiki wa Simba ama klabu ya Simba inaamini kabisa Yanga atacheza, na kama hatocheza bana, mimi nadhani uniite tena. Mimi nakuhakikishia watacheza kwa sababu hawana vitu ambavyo wameenda kasi kule, wamerudishwa, wataenda popote pale watarudishwa. Mwisho wa siku hii mechi lazima ichezwe, na waamini kwamba tukikutana nao, kama tulikutana nao Simba ina wiki sijui tatu zile, na wakapata matokeo ya hapa na pale ambayo tulijifunga sijui mara kocha mara refa sijui kwa beba, lakini tunaamini tukikutana nao hivi sasa, ili mpanzo ndani ya mjengo na wachezaji tayari wamekwisha ingia kwenye mfumo, kuna kitu kinaenda kuwatokea. Waendelee kwamba kununua, kwa sababu hizi mechi ambazo wanashinda hivi sasa zinaonesha kabisa wananunua mechi, lakini tunaenda sasa kuwaonesha, kwa sababu Simba hainunuliwi. Sisi ni majanti na tuliwahi hata kukataa wao kuingiza fedha kwenye akaunti zetu kwa sababu hawawezi, hawana uwezo huo. Sisi tuna tajiri Mo bwana, mtu mwenye fedha nyingi. Hatuwezi kukaa hapa tunaanza kuvaa rogo sijui imeandikwa JSM. Hatuwezi. Tunaamini kabisa klabu ya Simba ndio inaenda kuchukua kombe la NBC. Tunaamini kabisa vyovyote itakavyokuwa, waamini kabisa Simba hii ni ya moto, haijawahi kutokea. Na mimi kuna mzee wangu mmoja ananiambia sisi tumewahi kushabikia Simba, lakini hii Simba ya hivi sasa ya Fadlu Davids ni moja ya Simba bora zaidi, na ndio maana unaona tunaelekea kwenye mechi za CAF hizi, tunaenda sasa kuchukua hata kombe la CAF, na inawezekana kwa sababu tumeona hata pale Zanzibar namna jinsi ilivyokuwa, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, kama kuna timu zimecheza na zimetoa sare katika ardhi ya nyumbani, wengine ugenini, Simba ndiye amebahatika kufunga goli moja nyumbani. Tunaamini advantage kwamba kule wale mabwana wanavyocheza ndivyo watakavyocheza hata kule, kwa sababu Mwafrika hajifichi, tofauti na hawa ndugu zetu wenye rangi nyeupe Waarabu. Hawa walivyocheza Zanzibar ndio watakavyocheza kule. Fadlu Davids amekwisha sema sasa hivi tujikite sana kwenye mchezo kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri. Nafasi ambazo zimetokea tumezipoteza tayari, wachezaji wamekwisha elewa, watu wamekwisha zungumza. Sasa hivi tunaacha kuzungumza, sasa tunawatia moyo wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya ubaya ubwela Afrika ya Kusini.
Ukiangalia Simba sasa hivi inaweza kuchukua makombe yote matatu kweli, kachukua CAF Confederation, kachukua ligi kuu, kachukua na FA.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuzuia. Simba hii tumeshuhudia Namna jinsi ambavyo hata timu ambazo zinakuja kucheza na Simba zina hakika kabisa matokeo yake yatakayopatikana ni Simba kushinda. Hii ni kutokana na ubora wa kikosi. Sasa ubora wa hichi kikosi, mimi nawashukuru sana viongozi wa Simba kwa sababu walilijua hili mapema na ndio maana waliamua kutoa magugu yote. Kuna watu pale walikuwa wakitaka kutolewa pale Simba, mashabiki tulikuwa tunakuja juu na kupanda kama hatuhitaji kabisa mchezaji fulani aguswe, mchezaji fulani, lakini ile imetusaidia sana na tumeona kwamba bila wao Simba inasonga mbele. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa sajili hizi vikombe vyote tunaenda kuvichukua.
Unawaambia nini mashabiki wenzao ambao wamevunjika vunjika moyo?
Sisi tunasema hichi si kipindi cha kuvunjika moyo. Tumeshuhudia kuna timu zimeishia makundi na mpaka sasa hivi wana hali ngumu sana. Hatutakiwi sisi kuwatia nguvu hao watu walioishia makundi, tunatakiwa tuwatie nguvu wachezaji wetu kusonga mbele. Na tunaamini hivi sasa mashabiki wa Simba tuache kuwazungumza vibaya wachezaji wetu, kwa sababu hao hao ndio watakaoleta kombe la hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa hivi sasa tunaungana pamoja kwa ajili ya kuendelea kuwatia nguvu wachezaji, kuwashauri viongozi, benchi la ufundi kulitia nguvu. Tunaamini tunaenda kufanya nguvu moja ndio kitu ambacho kitatupeleka mbali zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Unyama mwingi.